Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Taarifa za mikutano ya hadhara ziwasilishwe kwenye kituo cha polisi kilichoko jirani na eneo la mkutano. Vyama viwajibike kisheria kuwa na walau theluthi moja ya wajumbe wake katika vikao vya maamuzi kuwa ni wanawake. Ni lazima swala la usawa wa jinsia, vyama vya siasa nao waweze kuwajibika. Katika maazimio mengine yaliyofikiwa Dodoma ilikuwa ni sheria ya jeshi la polisi ipitiwe upya ili jeshi la polisi liheshimu haki za raia na liendeshwe kwa weledi na uwajibikaji. Sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 2019 ipitiwe upya kuirekebisha kwa lengo la kuimarisha demokrasia na pawepo na mchakato shirikishi wa kuandaa dira mpya ya taifa. Baraza Kuu limebaini kuwa taarifa ya kikosi kazi haikuweka baadhi ya mambo muhimu yaliyoafikiwa katika mkutano wa Dodoma. Mambo hayo ni pamoja na uchaguzi wa serikali za mitaa usimamiwe na Tume Huru ya Uchaguzi. Tume Huru ya Uchaguzi iwe na watendaji wake wenyewe. Sheria ya polisi ipitiwe upya ili jeshi la polisi liheshimu haki za raia na liendeshwe kwa weledi na uwajibikaji. Sheria ya vyama vya siasa irekebishwe kuimarisha demokrasia na pawepo na mchakato shirikishi wa kuandaa dira mpya ya taifa. Mambo haya hayakuwekwa kwenye taarifa ya kikosi kazi, lakini yalikuwa yamejadiliwa na kukubaliwa katika mkutano wetu wa wadau wa demokrasia uliofanyika tarehe 15 mpaka 17 Desemba 2021. Baraza Kuu linashauri serikali kuweka kalenda ya utekelezaji wa mapendekezo ya kikosi kazi, hususan kukamilisha mchakato wa kupata katiba mpya. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa linaitaka serikali kuweka kipaumbele katika mchakato wa kupata tume huru ya uchaguzi kwa sababu ya muda mfupi uliobaki kabla ya kufanyika kwa uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji 2024 na uchaguzi mkuu 2025. Umuhimu wa tume huru umejidhihirisha kwenye chaguzi za marudio kwenye majimbo na kata. Chaguzi ndogo zilizofanyika katika jimbo la Amani Zanzibar na kata mbalimbali nchini zimeonyesha wazi kwamba bado wasimamizi wa uchaguzi wanaendelea kutekeleza yale yaliyokuwa yakifanyika kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Ili kujenga demokrasia na kuepuka vurugu za kisiasa, ni muhimu sana kuwa na tume huru ya uchaguzi yenye watendaji wake muhimu mapema iwezekanavyo, ili tume hii iweze kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu wa 2025. Baraza Kuu limeshtushwa na kauli ya Dr. Ali Uki aliyekuwa mwenyekiti wa kikosi kazi kilichoundwa na Rais wa Zanzibar alipokuwa anawasilisha taarifa ya kikosi kazi hicho kwa Rais Hussein Mwinyi, kwamba moja ya mapendekezo ya kikosi kazi hicho cha Zanzibar ni kuendelea na kuwa na uchaguzi unaoruhusu kura ya mapema. Yaani kwa uchaguzi wa Zanzibar wapiga kura wapige kura siku mbili tofauti kama ilivyofanyika kwenye uchaguzi wa 2020. Pendekezo hili halina sababu za msingi na zenye mashiko, hasa ukizingatia kuwa Wazanzibari wanashiriki kwenye uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano unaofanyika siku moja. Uchaguzi wa siku mbili uliofanyika Zanzibar 2020 ulisababisha mauaji ya wananchi na watu wengi kuachwa na vilema mpaka leo. Baraza Kuu linamshauri Rais wa Zanzibar kulitupilia mbali pendekezo hili la kikosi kazi cha Dr. Uki na badala yake uchaguzi wa Zanzibar uwe wa siku moja tu kwa wapiga kura wote kama ilivyopendekezwa na wadau wa demokrasia katika mkutano wa Dodoma wa Desemba 2021.
Aidha, Baraza Kuu linaitaka serikali ya Zanzibar kuweka hadharani taarifa ya kikosi kazi cha Zanzibar. Baraza Kuu linamshauri Rais Samia aanzishe mchakato shirikishi wa kuandaa dira mpya ya taifa. Vyama vya siasa, asasi za kiraia, taasisi za dini, wasomi na raia waweze kutoa maoni yao ya Tanzania tuitakayo. Maoni ya wananchi yaliyokusanywa na Tume ya Mabadiliko ya Katiba ya Jaji Warioba ambayo yamefafanuliwa katika randama ya katiba yanaweza kusaidia katika uandaji wa dira hiyo ya taifa. Vile vile R nne za Rais Samia za reconciliation, yani maridhiano, resilience, ustahimilivu, reform, mabadiliko na reconstruction, kujenga upya, zinaweza kuwa mwongozo katika matayarisho ya dira ya taifa. Hali ya uchumi na gharama za juu za maisha. Baraza Kuu linawapa pole wa Tanzania kwa kukumbwa na gharama juu za maisha na hasa bei ya juu ya vyakula. Hata hivyo, taarifa za Taasisi ya Takwimu ya Taifa inaeleza kuwa bei zimeongezeka kwa asilimia 4.8 tu. Taarifa yake kwamba mpaka Desemba 2022 ukilinganisha bei za Desemba 2022 na bei za Desemba 2021 zimeongezeka kwa asilimia 4.8 tu. Kwa lugha nyepesi, vitu ulivyovinunua kwa shilingi 100,000 Desemba 2021 vitakugharimu au vimekugharimu shilingi 104,800 tu Desemba 2021. Kwamba chakula au vitu vyote ulivyovinunua kwa 100,000, shilingi 100,000, vitu hivyo bei yake imeongezeka kwa shilingi 4,800 tu Desemba 2022. Kwa takwimu za serikali, gharama za maisha nchini Tanzania zimeongezeka kwa kasi ya chini kuliko gharama za maisha nchini Marekani na katika nchi za Ulaya. Baraza Kuu linaishauri serikali kufanya utafiti wa kina wa namna shirika la takwimu linavyokadiria mfumuko wa bei na kufanya marekebisho ili pawepo na uhalisia wa makadirio ya mfumuko wa bei hapa nchini. Wananchi wanaonunua vitu hawaamini kwamba mfumuko wa bei nchini ni mdogo sana wa asilimia 4.8 tu. Baraza Kuu linaitaka serikali kuchukua hatua mwafaka kukabiliana na ongezeko kubwa la bei za vyakula. Baraza Kuu pia limesikitishwa na sera za serikali ya CCM zinazodidimiza kilimo. Madawa feki ya kupulizia mikorosho yamepunguza sana uzalishaji wa korosho. Minada ya korosho inaendeshwa kitapeli na kusababisha bei wanayolipwa wakulima kuwa ya chini sana. Mbolea za mahindi zinachelewa kuwafikia wakulima. Wakulima wengi waliojiandikisha kupata mbolea za ruzuku hawajapata kabisa mbolea hiyo. Wakulima wamepewa mbegu bora zisizo na viwango na zinazalisha mazao machache kuliko mbegu